Kwa wale ambao wanategemea kuingia kwenye nafasi yoyote ile kwa uharibifu wa namna yoyote, aidha kulenga kuivuruga amani ya nchi, aidha kulenga kuhusika kwenye maisha ya mtu moja kwa moja, kama vile mfano, kama vile mtu anavizia ndugu zetu hao wenye ualbino, anasema yeye apate kiungo, sio aingie madarakani kwa kutumia kiungo. Nasema ole, kabla hujawafikia ndugu zetu hawa wenye ualbino, mkono wa Mungu utakuwa umekufikia na utaikosa nafasi iwe ya udiwani, iwe ya ubunge, iwe ya urais. Nasema hivi kwa sababu hatuwezi kuona watu wengine wanaumia kutokana na mtu anaenda kuchukua nafasi. Hatuwezi kuvumilia kuona mtu anatamka maneno magumu mabaya kwenye nchi yetu kwamba tutaingia hata kwa kufanyaje, hata kwa kufanyaje, hata kumwaga damu. No, hii nchi imebakia peke yake ambayo Mungu anaiangalia katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati. Watu wanategemea kukimbilia Tanzania. Naomba sana tuchunge yoyote.